Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya habari ambazo zimehappen huko mtandaoni bwana ni hii comment ya mama mzazi wa bibie ZUCHU ambaye anafahamika kwa jina la Mama Khadija Kopa. Mama Khadija Kopa bwana, kuna kitu hapa amekifanya ambapo kimemgusa mpaka Mange Kimambi. Kuna moja kati ya page ambazo hii ni page inaitwa Fred Mastori. Unaambiwa kwamba bwana, huko Nigeria katika ile harusi ya Juma Jux na Priscilla kulikuwa kuna warembo fulani hivi wakali sana. Ni kitu ambacho kila mtu nadhani alikuwa anawaona wale watoto wa Nigeria walivyokuwa wakali. You understand what I'm saying. So kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba baada ya warembo hao kuwa na ukaribu na vijana kutoka Tanzania, wadau wakawa wameshaanza kuconclude kujumlisha moja jumlisha moja kwamba okay, you already know kwamba it's about to go down. Hawa vijana wa kibongo bwana lazima wataruka na hawa watoto wa Nigeria. Kama sio wao kuruka na hawa watoto wa Nigeria, basi hawa watoto wa Nigeria jinsi ambavyo Wanyamwezi kutoka Tanzania walivyokuwa wako stunning, basi obviously lazima wataleta shobo kwa vijana wetu wa Kitanzania, na hicho ndo kitu ambacho tumekiona. Kuna warembo kadhaa wameanza kumfollow Diamond. Umeona bwana. Sasa kutokana na hiyo issue sasa watu wakaanza kuzungumza ya kwao huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page hapa kaandika kwamba bwana Rosaline Afije, kuna bidada huyo mrembo kweli kweli kutoka Nigeria ambaye alikuwepo pia katika harusi hiyo ya Jux na Priscilla huko Lagos. Watu hapa wamesema kwamba huyo dada anaitwa Rosaline Afije na Diamond kuna kitu. Umeona wadau wanakuambia kwamba Rosaline na Diamond bwana kuna kitu. Blogger mbalimbali nchini Nigeria zimekuwa zikitoa taarifa kuwa star wa Bongo Flava Diamond Platnumz na mwanadada Rosaline Afije maarufu kama Lika Rose huenda wakawa kwenye mahusiano ya kimapenzi, ila hii ni baada ya ukaribu wao uliopitiliza kwenye harusi ya Priscilla na Jux JP 2025 iliyofanyika nchini humo Nigeria, Lagos. Rosaline Afije au Lika Rose ni socialite maarufu kabisa huko nchini Nigeria, pia vile vile ni mshiriki wa Big Brother Nigeria kwa season 6. Lakini pia bidada huyo amekuwa akihusishwa na kutoka kimapenzi na star Adelola Okusaga kabla ya Diamond Platnumz. Usisahau pia kwamba Diamond Platnumz bwana kama amemfollow huyu dada huku Instagram. Umeona bwana, watu wakaambatanisha mpaka na ma screenshot wakiwa wanaonyesha kwamba Diamond bwana amemfollow huyo mrembo na mrembo naye pia of course amemfollow back. So je, unahisi kwamba watu wameanza kuhisi kwamba kweli kuna kitu hapa kinaendelea kama the way ambavyo blogs za huko Nigeria zinavyo speculate hiyo issue? Umeona bwana? Sasa hapa bwana Mama Khadija Kopa akaja aka comment katika hii post. Tunafahamu kwamba Mama Khadija Kopa ndiye mama mzazi wa ZUCHU. ZUCHU yuko katika relationship na Diamond na vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwa Diamond kuhusishwa na wadada huko vinamkera na vinamuumiza ZUCHU. Sasa mama yake hii nayo pia anaona amekerekwa nayo, amebidi aingilie kati. Khadija Kopa kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kucomment hapo na akaandika kwamba mmemuona Diamond ndio zoazoa kuliko wanaume wote hapa duniani, ama mmemuona Diamond ndio zoazoa kuliko wanaume wote hapa duniani? Hebu mwacheni bwana. Wanaume wote waliokwenda Nigeria hawakuwa wanazungumza na wanawake. Too much, tumechoka, mwacheni awe huru. Umeona Mama Khadija Kopa amekuja kuandika hivyo. Sasa basi Mange Kimambi bwana ameruka nayo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na the way ambavyo Khadija Kopa alivyomtetea Diamond baada ya watu kuzusha kwamba Diamond ana date na mwanadada kutoka huko Nigeria. Umeona bwana, na huku tunajua kabisa kwamba maneno kama haya huwaga yanamkera mwanae Khadija Kopa ambaye ni ZUCHU, ambapo tunafahamu kwamba ZUCHU yuko katika relationship kwa sasa hivi na Diamond Platnumz. So moja kwa moja Mange bwana ameposti hiyo screenshot kisha akaweka ujumbe wake hapa chini katika comment section. Mange ameandika kwamba ndugu zangu, nina swali. Hivi hii ni fake account au ni kweli Khadija Kopa alicomment hivi kwenye hiyo page ya Fred Mastori? Sitaki kuamini kwamba ni kweli amesema kwamba sitaki kuamini kwamba ni kweli ameandika hivyo. Na hisi alidhani kwamba yuko kwenye fake account yake, kumbe ni account yake ya kweli. Aisee, kiukweli mpaka nalia, eti tumechoka. Do aisee, na ndio maana King'ang'a ameshindwa kabisa ku move on. Mshauri wake mkuu ni huyo Haki, na ndio maana Mama Dangote kagoma kabisa mwanae kuoa hapo, kama anaona kabisa kwamba makombe, kama anaoa makombe anayomaliza Bi Khadija, kama anaona makombe anayomaliza Bi Khadija ili mwanae aolewe, yani nahisi ndio dream yao.
Umeona bwana, hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Anadai kwamba Mama Khadija Kopa anachochea sakata zima la ZUCHU na Diamond kuoana, lakini pia vile vile anazungumza kwamba binti anashauriwa na mama yake, na ndio maana hata huku Mama Dangote akiangalia hii issue anazuia na kupinga vikali kwamba mwanaye asije akamuoa bibie Zuhura. So akuishia hapo, Mange Kimambi akaendelea kusema kwamba ila huyu bibi na mwanae mpaka huruma. Hivi mnajua kwamba ZUCHU na mama yake walihamia kwenye nyumba ya Diamond anayoijenga sasa hivi? Ana bonge la jumba, anajenga karibu na kwa Kakobe. Basi ZUCHU na mama yake wakaenda kukaa kwenye hilo jumba, eti wanasimamia mafundi. We walifukuzwa kama wezi na Mama Dangote. Mtu na mama yake wakatoka kwenye nyumba wanatukana kwa Kizanzibari. Mtoto king'ang'a, mama mkwe king'ang'a. Mange ameandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Hii ni siku hii ameposti leo mapema tu asubuhi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ameposti hiyo asubuhi, watu wamekuja kuweka maoni yao hapa haraka kabisa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, twende mwanangu tukasimamie ujenzi, ndo alichomwambia, au sio? Kuna mtu mwingine anasema bwana, hata wewe pia mama yako angekuwa hai, unafikiri kwamba angeacha kukutetea? Umeona, kuna mtu ameandika hivyo kwamba hiyo ni kitu cha kawaida kabisa, ukiwa kama mama lazima umtetee mwanao. Mdau mwingine huyu hapa ameandika kwamba kwa hiyo kumtetea mkwe wake nayo pia ni kosa. Kuna mtu ameuliza kwa sababu bwana, hii nchi kila mtu anafikero. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wewe mbona mnagombaniaga wazungu huko au uitwagi king'ang'a? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Mungu aendelee kumpa mama yangu hekima asije kwenye mitandao kabisa. Kwa mtu amekuja kucomment hilo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wewe ndo king'ang'a, unang'ang'ania mahusiano ya wenzako au hilo ulioni? Kuna mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, muda mwingine bwana, raha jipe mwenyewe, unanunua pampers unavaa. Okay, wamekuja kuandika ujinga. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ila ni okay, haya. Kwa mtu anasema bwana, Mange anaumia kweli kweli kuona anachokiona. Haya bwana. Kwa mtu anasema bwana, mbona Harmonize na king'ang'a ni king'ang'a pia vile vile hamuongei jamani, hebu mwacheni huyo ZUCHU. Umeona? So kuna watu wamekuja kumtetea hapo ZUCHU kwa hiki ambacho Mange amekiposti katika kurasa wake wa Instagram. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.